Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninamshukuru Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ameweza kuwa pamoja nasi kuanzia siku ya Jumatatu, akaweza kuwa pamoja nasi hiyo wiki yote. Na asubuhi ya leo, Jumapili ya leo, ni siku ambayo tutakuwa tunamalizia na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Esther Kituva, ambapo wewe mtazamaji wangu ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu siku ya leo ambapo anamalizia yale mafundisho, ile baraka ambayo amekuwa akitubariki nayo kila asubuhi kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo ninaamini ya kwamba hii siku ambayo atakuwa anamalizia wiki yake yote, ninajua utaweza kutegea vilivyo ili ukaweze kubarikiwa vilivyo wakati ambapo mtumishi wa Mungu atakuwa anamalizia hii wiki yote ambaye tumekuwa pamoja naye. Nawe mahali ambapo upo, ninajua umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu maana umekuwa ukibarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na ninaamini ya kwamba hizo baraka umekuwa ukizipokea kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Basi kwa siku ya leo, karibia karibia ukaweze kuendelea na kubarikiwa, ukaweze kunyunyiziwa baraka hata kabla ya kuweza kufika kanisani. Karibu.
Asubuhi nyingine mtazamaji wangu, Mungu ametupa hiyo neema ya kuiona. Jumapili ambayo ni ya baraka, Jumapili ambayo ni ya kipekee, na tutaendelea na neno la Mungu tu kutoka kile kitabu cha Mathayo sura ya 6. Leo tutasoma mstari huo wa 25 hadi wa 34, ambapo Biblia inatuonya kuwa waangalifu tusijisumbukie. Nitasoma. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msijisumbukie kwa maisha yenu, mle nini au munywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni, yalipo leo na kesho hutupwa karibuni, je, atazidi sana kuwavika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana haya yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Mtazamaji wangu, mahali ambapo tumesoma, Biblia inaendelea kutuhimiza sana hali ya kuwa waangalifu kama Wakristo ama wacha Mungu katika maisha ambayo tunaishi. Neno hili ambalo limenenwa hapa, kujisumbukia, ni ile hali ya kuangazia vitu tunazozihitaji na kuacha kuona uwezo wa Mungu. Ninahitaji kitu na sina, hivyo mawazo yangu yanaanza ile hali ya kuona ili jambo halitawezekana, ili ambalo ninalihitaji sitalipata. Na tunaona hali hii ya kuto kuona ya kwamba ili jambo litawezekana ama litafanyika imefanya ama inaleta madhara katika maisha yetu. Jambo la kwanza, kujisumbukia huleta uharibifu wa afya zetu. Unapata ya kwamba afya yako inadhoofika.
Unaendelea kuishi maisha ambayo unakosa nguvu za mwili, maana umeweka mawazo, umejisumbua kwa jambo, unafikiria halitawezekana, unaona hili jambo halitatimia, na afya yako inaendelea kudhoofika. Pia hali ya kujisumbukia inaweza wa kukuharibia vile ambavyo ungetumika vizuri. Utoe kitu katika kutumika kwako, uweze jisaidia katika maisha. Ile productivity inaweza kuwa haiko, maana akili yako imeshikwa mateka na jambo ambalo unaona ili halitawezekana, na hivyo unakaa katika hiyo hali, huwezi songa hapo mbele ufanye jambo lingine, kwa maana hili la kwanza unaona limeshindikana. Pia tunaona ya kwamba kujisumbukia kunaweza leta madhara ya uharibifu wa mahusiano. Na wakati kama huu ambao kuna shida nyingi, kuna njaa, watu wanagombana, unapata wanagombana, unapata mama, mzee hawaongeleshani tena, maana wameanza kulaumiana, kuna kitu wanataka na hawana. Hiyo hali ya kujisumbukia inaleta kuvunjika kwa mahusiano. Mahusiano yanadhoofika, inakuwa hatuwezi ongea vizuri tena, maana kuna kitu nataka na sina, na ninashindikana, mawazo yangu yamekuwa mazito. Tunaona pia kujisumbukia huleta ama upunguza tumaini lako kwa Mungu. Ile hali ya kujisumbukia inapunguza yale matumaini yangu kwa Mungu. Maana ni jambo ninataka ama ni kitu nataka ama ni jambo limefanyika kwangu na ninataka kuona likirekebika ama mambo yakiwa sawa na sioni. Hivyo ili jambo linaweza leta upungufu wa matumaini yangu kwa Mungu. Hivyo tunasema hakuna haja ya kujisumbukia. Kwa nini? Yesu hapa amenena akaongea juu ya mambo ambayo sisi tunayaona siku kwenda ile ingine. Na ndio sababu tunajua ya kwamba hakuna haja ya kujisumbukia, maana Mungu aliyeweka uhai ndani yako. Mtazamaji wangu, Mungu aliyeuweka uhai ndani yako, hata wa leo unaweza mtumaini na mambo ya maisha yako. Unaweza mtumaini na mambo ya maisha yako. Huyo Mungu ambaye alikuumba na akauweka uhai ndani yako, na ni yeye tu ana uwezo wa kuutoa uhai ndani yako. Unaweza mtumaini na mambo ya maisha yako, mambo ambayo unakumbana nayo kila siku, mtumaini Mungu. Pia hakuna haja ya kujisumbukia, maana mambo ya kesho, hakuna haja ya kujisumbukia, maana mambo ya kesho yako mikononi mwa Mungu. Na vile ambavyo unasumbukia mambo ya kesho yanaharibu juhudi zako za maisha yako ya siku ya leo. Juhudi zako za siku ya leo zinaweza haribiwa kwa maana unawaza mambo ya kesho. Hivyo hakuna haja ya kusumbukia mambo ya kesho. Ni vizuri uishi leo. Tamani sana kufanya mambo ambayo ni ya leo. Jambo ambalo liko mbele yako, fanya hilo. Acha kujisumbukia juu ya mambo ya kesho. Pia hakuna haja ya kujisumbukia, maana kuna madhara mabaya kuliko kusaidika. Vile unaendelea sana kujisumbukia, kuona hili, kuona lile, hili halitawezekana. Hiyo hali inaleta madhara mabaya kama yale tumeyaona hapo juu kuliko kujisaidia. Kujisaidia hivyo ni ya kwamba uinuke siku ya leo, ufanye lile ambalo linastahili siku ya leo, ya kesho yaachie Mungu. Mungu hawezi kupuuza wanaomtegemea. Hakuna haja ya kujisumbukia, maana Mungu hawezi akapuuza wale ambao wanamtegemea. Amenena juu ya Suleimani vile alikuwa na kila kitu na nguo nzuri, lakini akatuonyesha vile maua kule kondeni, yale ambavyo yananawiri, yanakuwa sawa.
Hivyo ni kumaanisha ya kwamba Mungu hawezi kupuuza wanaomtegemea. Ni vizuri usindi kumtegemea Mungu, sindi kumtumaini Mungu, acha kujisumbukia, sindi kumtegemea Mungu. Na acha kujisumbukia ni onyesho, ukiacha kujisumbukia ni onyesho ya kwamba hauna imani. Ile hali ya kujisumbukia inatuonyesha ya kwamba wewe hauna imani na Mungu. Na pia unatuambia tunapoona vile unavyojisumbukia maishani mwako, tunaona ya kwamba wewe haumjui Mungu. Mstari wa 31 Biblia imesema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji haya yote. Basi mtazamaji wangu, hakuna haja ya kujisumbukia, maana vile unajisumbukia unataka kutuonyesha ya kwamba wewe hauna imani na Mungu na hata haumjui Mungu. Jambo lile lingine, kujisumbukia kunatuweka mbali na vikwazo Mungu anataka tuvishinde. Kila wakati Mungu anaweza tupitisha njia ambayo anataka tusindi kuimarika sana katika imani zetu. Kwa hivyo wakati unaishi maisha ya kujisumbukia, unasumbuka ni kwa ajili ya kesho. Unahepa kile ambacho Mungu anataka kutoka kwako. Na Mungu anataka aone tukishinda vikwazo, challenges ambazo tunapatana nazo kila siku. Mungu anafurahia sana akiona tunazishinda. Acha kujisumbukia. Ishi leo na utamezwa na kujisumbukia. Ishi leo. Ukiamka asubuhi, ishi leo. Si kumaanisha kwamba huwezi kufikiria kesho. Kufikiria kesho ni kupanga. Lakini jambo ambalo linahusu kesho, linasumbua moyo wako, liachie Mungu. Liachie Mungu weye mwenyewe, anjue vile ambavyo atakusaidia. Maana Biblia imesindi kutusaidia ili tuwe watu wa kumwangalia Mungu. Tuache maisha ya kujisumbukia sisi wenyewe. Basi tuwe waangalifu tusijisumbukie, maana tunaye Mungu mkuu. Mtazamaji wangu, sijui ni nini ambalo unapitia wakati huu. Unaweza kuwa unapitia umeachwa na mtu wako. Unaweza kuwa unapitia watoto wako shule hauna karo. Unaweza kuwa unapitia changamoto za kikazi. Unaweza kuwa unapitia changamoto katika ndoa yako. Usijisumbukie. Mungu anaona, Mungu anajua. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Enda kwake, jipe nguvu ndani yake, mtumaini yeye. Jua ya kwamba atakupatia ushindi. Acha kukata tamaa, usijisumbukie. Simama imara, jitie nguvu ndani ya Mungu, naye Mungu atatenda makuu pamoja nawe. Mungu akubariki mtazamaji wangu. Mungu akutie nguvu nyingi sana. Mungu akuwezeshe uweze kuwa mwangalifu, usijisumbukie katika maisha yako. Pea Mungu nafasi. Mambo ambayo yanakukera kila siku, mwachie yeye, maana anaweza. Mungu akubariki, uwe na siku njema, uwe na ibada njema. Usikose kwenda kumwabudu Mungu. Enda kwa Mungu, maana pia pale ukifika mbele za Mungu, ule uwepo wake unapata nguvu zingine, na mambo ambayo yalikuwa ya kujisumbukia yanaacha, unayaacha na yanabaki kuwa yametoweka. Neema ya Mungu iwe nawe. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, ni kwa ajili ya neno lako. Vile umenena nasi asubuhi ya leo, tunaomba Mungu tusaidie, ili Mungu tukawe watu ambao ni waangalifu sana, tusijisumbukie katika maisha yetu ya kila siku. Tutie nguvu, tuneemishe, tusimamishe, onekana kwetu kama vile neno lako limenena nasi. E Mwenyezi Mungu ambaye unatujua na kutufahamu zaidi, tunaomba ili utushikilie na kutusimamisha kwa mkono wako ulio hodari. Nasi tutasindi kukusifu na hata kukutukuza katika haya maisha. Tusaidie Mungu kukutumaini na kukuona kila wakati. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Tuwe waangalifu tusije tukajisumbukia. Wakati ambapo tunaishi katika dunia hii, tumeweza kuonywa ya kwamba tusije tukafika mahali tukajisumbukia hakupita hata kiasi. Kile ambacho unapitia mtazamaji wangu, kile ambacho unahitaji mtazamaji wangu, Mwenyezi Mungu anakijua. Mwenyezi Mungu anakupenda. Mwenyezi Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Usije ukajisumbukia. Yaani ukafika mahali ukawa ni yule ambaye unafikiria nitafanya ili na lile, ama nimeweza kufanya sijaweza kufaulu, nitafanya namna gani? Pia Mungu nafasi yake. Endelea na kumtumaini, maana wakati ambapo unajisumbukia hata kupita kiasi, unaweza kujisumbukia na unaweza kufika mahali ukaweza kulaumu hata nguvu zake Mwenyezi Mungu, na hata ukaweza kumsahau ya kwamba anaweza kukutendea jambo, anaweza kuingilia maisha yako, anaweza kuingilia familia yako, ukaweza kuwa yani ukaweza kuwa ni yule ambaye uamini kama Mwenyezi Mungu anaweza kukutendea. Basi usijisumbukie, maana jana yako, leo yako, kesho yako ni kubwa kuliko hiyo jana, kuliko hii leo. Na Mwenyezi Mungu anajua hayo yote ambayo unahitaji kutoka kwake. Kile ambacho unahitaji kwa sababu ya watoto wako, kwa sababu ya familia yako, hata kama ni nini, Mwenyezi Mungu anajua na ataweza kukutendea na ataweza kukutimizia. Usijisumbukie ukaweza kumsahau. Basi wakati huu ambapo tunajiandaa kwa sababu ya kwenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu, ninakutakia ibada njema. Mungu na akawe pamoja nanyi na akaweze kuwabariki pia. Mtumishi wa Mungu Pastor Esther, nimekushukuru ni kwa sababu ya ile neno ambalo haukuweza kuchoka kwa hiyo wiki yote. Umekuwa ni wa baraka kwetu. Mwenyezi Mungu na akubariki na akukumbuke na akaweze kukuonea wema wake. Na pia wewe mtazamaji wangu ubarikiwe mahali ambapo upo, umekuwa ni wa baraka kwetu. Endelea tuna kutuma ujumbe unatufahamisha mahali ambapo unatupata ukiwa, kile ambacho unahitaji tukaweza kukuombea, na tutaweza kuendelea na kukuombea na kushikana mikono ili Mwenyezi Mungu akaweze kukukumbuka. Barikiwa na uwe na wakati mwema. Bye bye.